Ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one. Na Wakenya, kama hautaamini kutokana na video ambayo naenda kukuonyesha next, hata mimi sitazungumza, kwa sababu mimi nikizungumza utasema ni wivu, utasema vile vitu ambavyo mnasema. Alafu uzuri nimeelewa kwamba watu wengi wanaoibiwa ni watu kwamba hata masomo ni shida. Ukiangalia vile vitu wanaandika, hata zile maspelling na shrubbing, unaelewa kweli hawa watu kisomo chao kiko chini. Na naonea huruma kwa sababu hawa ni dada zetu na ni ndugu zetu ambao labda wako huko Gulf, unaelewa, ama wako wapi, lakini hawakupata elimu sana. Ndio kwa maana rahisi tu wanadanganya danganywa na kijana hapa, alafu wanaibiwa. Nilikuambia hivi wewe na mimi hatuwezi kuelewa kabisa kwa umakinifu ni nini kinachoendelea nyuma ya kamera. Si ni kweli? Kama hapa nyuma kuna mwangaza, wewe hauoni huo mwangaza, mimi nauona nilioko mbele ya kamera, na hii kamera ndio utaona wewe. Nikiachilia hii video, tuseme kama kuna kitu nilifanya kibaya hapa, nitaenda nikate hiyo video alafu nikupatie ile nataka uone, na ile makosa ikibakia, hata wewe utanotice ile makosa. Kweli? Twende polepole. Sasa hapa kuna kakijana kanaitwa Dante. Huyu Dante amefungua YouTube channel yake, mnaweza enda mkaona video, na hii video ambayo nataka kushare na nyinyi ni yake. Anaonyesha kabisa pale kwenye meseji zake akiwa na mtu anaitwa nani? Senior Dave, walivyokuwa wanazungumza. Kuna mahala walikosea kuedit vizuri, mafans wakaanza kuuliza maswali. Hapo Senior Dave akakasirika, akamuongelesha vibaya sana. Alafu kuna wakati wamejifanya yeye na DCI Freddy eti yo sijui kuna siku wataanza kushoot. Alafu hapo pa kushoot inabidi waende wakanunue kitu inaitwa fireworks. Fireworks ni kile kitu tulikuwa tunaita baruti. Unanielewa? Sasa mimi nikuulize, kama kweli huyu ni DCI na alikuwa anaua watu ambao ni wakorofi ama magaidi, mbona microphone ichukuliwe, baruti ama fireworks ziwashwe ndio usikie ta ta ta, watu wajifanye wamekufa? Si angekuwa anaua tu. Niliwaambia kwamba zile bunduki mnaonyeshwa zile ni toy guns, hakuna bunduki pale. Unanielewa? Hakuna bunduki kwa sababu sheria ya Kenya, hata ukiinama hivi chini mtu aone una bunduki, inaweza ikachukuliwa kwamba you are showing off your gun, na utachukuliwa hatua kubwa na ile bunduki utanyang'anywa na vitu kama hivyo kuendelea. Ndio kwa maana hata hawa ma DCI saa zingine unapata wameficha mabunduki kubwa kubwa ndani ya majaketi yao. Unanielewa? Kwa sababu bunduki sio kitu cha socialization, sio kitu cha kuweka karibu na kila mtu. Unaweza hiyo bunduki inaweza tumika kukuua wewe ulioibeba. Unaelewa? Sasa zile zinakuwaga ni toys tu. Uniform wanaomba, pia kuna combat huku nje unaweza kanunua ukajifanya polisi na vitu kama hivyo tu. Lakini yeye anayekuwa na Senior Dave anasema mpaka kwa ofisi sijui ni wet nimetoka kuosha mchunge. Huyo ni mtu amekaa na Dave kwa pamoja kwa karibu sana. Sasa akikwambia tulikuwa tunaigiza, mimi ndio nilikuwa na shoot video, wewe uko huko Gulf, wewe uko sehemu za mbali Kenya, mimi niko huku kwenye studio, wewe uko Europa. Wewe ni nani wa kusema hapana, haikuwa hivyo, mnamwonea wivu, ni mtu wa Mungu? Wewe ndio ulishoot hiyo video, wewe ndio ulishoot video. Hem, tuende kwa hizi meseji, yeye mwenyewe aelezee pole pole, na kama hutaelewa ndugu yangu, mimi sijui nini kitakusaidia. Unanielewa? Sijui nini kitakusaidia. Yaani mimi nataka nikae tu kitako, nikae nyuma, aelezee, amalize. Alafu mimi hapa niwaambie kitu kimoja. Asiyejua maana haambiwi. Usilolijua wacha kujifanya unalijua. Wakina Senior Dave hawakutambui kitu cha kwanza unafaa kujua hivyo. Hawawezi kukusaidia. Kama huyu anaitwa Apostle Joshua, one of the fans ambaye amechanga ile pesa ya kutengeleza lile kanisa. Wakati mamake alikuwa mgonjwa akamuadd huyu Apostle Joshua kwa group. Apostle Joshua akatoka kwa group bila kuzungumzia. Akamblock huyu msichana, wamepatana kwa group. Wewe kama Apostle anafanya hivyo, wewe ndio Senior Dave anakea wewe ni nani? Ama Anita Dave ama Trukei ama hao wengine. You think they care about you? They don't really care about you. Either way, maneno mengi tuweke kando, tusikize hapa.
Ambayo niko nayo hapa guys. I'll have To show you. Hii ni namba ya Senior Dev ambaye alikuwa boss wangu. Yeah, this is March. I think this is February. Na guys, mkijionea vizuri, hii ni message nilikuwa namuuliza pale juu. Mkiona hiyo ni Senior Dev Foundation ameweka kama DP yake, current DP. So hapa nilimuuliza aje, "Boss, kuna kazi leo?" Akaniambia ako njiani anakam. So nikamwambia okay. For that case akaniambia ni vile ataki warekodi gari kuwa recorded ikiwa pale nje, kwa nje ya studio, because hapo ndio ilikuwa inapakiwa. Kama hatujaweka tumeipata, si unajua maadui ni wengi. So maadui alikuwa anaongelea kina nani? Alikuwa anaongelea Mazuri. Mazuri alikuwa anafanya by then, alikuwa anafanya kazi pale chini ya studio yake. Chini ya studio yake kulikuwa na this person we call brother yake. Brother yake alikuwa na a certain shop pale chini ya kudeliver, ya kusupply vitu, yeah. So akaniambia nifanyaje, ataki gari ionekane ikiwa pale chini. So I ended up kumwambia it's okay. Nikamuuliza kama anaweza nitumia do ya sabuni because guys, nilikuwa naingia studio napata inanuka inanuka. You know these guys walikuwa wanavuta bangi usiku, umetoka umeenda kwa nyumba, unapata Elva alikuwa analala studio, unapata ameleta mabeshte zake hapo wavuta bangi, wanavuta bangi wenye wanakuja kuact kama magaidi kesho yake. So wanashinda wamevuta bangi hapo kwa studio, narudi unapata ai, hapana. So nikamwambia nitumie, ukiona hapa hivi hii message hapa, nikamuuliza unaweza nitumia do ya sabuni nioshe huku, because guys manzee, sometimes hata pesa alikuwa nalipwa unapata unalipwa 400, but then this guy alikuwa anadanganya anatulipa 900 per day. Hakuna pesa alikuwa anatulipa kama hiyo. Pesa yenye labda tulikuwa tunapata ile mkichanga pesa kidogo tunapewa kakitu ile ya bonus. So anyway, tuachane na hiyo. Akaniambia amesahau kamera kwa Cairo. Kwa Cairo ni pale Ruiru. Hapo during that time nani Anita Dev alikuwa na kasaloon pale, alikuwa amefungua. So hapo ndio alikuwa ameacha nini. Nikamwambia Chambe hayuko around, simshow aniletee hapa studio, that is a motorbike. Nilikuwa namwambia ambie Chambe aniletee. So after some time, this is 12:57, Chambe akaniletea. I think mnaona time 12:57, Chambe akaniletea motorbike at 1 1:33. Nikamwambia ndio natoka boss, naweza tumiwa location penye vitu ziko, that is the camera and whatever. So let's go to number 2. Tuendelee na chat yetu hapa. Chat yetu nitaonesha, I'll show you everything. So this is another day guys. This is another day. This is another day. This is February 27, as you can see, February 27, 2025. Nikamwambia boss, kuna mistake imefanyika kwa video, kindly let's rectify it, it's related us kama fans guys. Kama hatukuwa tuna act, kama ikuwa inaaktiwa, mbona nikasema hapa naye aka
No, hiyo ni kitu unafaa kuangalia before. Nikamwambia.
Teremke chini usikie response yake as a boss. Nikamwambia as a staff, junior staff, nikamwambia I apologize. Yeah, unaona hapa I apologize. Akaniambia hata mimi nitatuma pesa kidogo ya mshahara. Guys, imagine una because ka mistake amefanyika, that's why unaona directors wako so keen in that ka mistake kakitokea kidogo, unajua unanyang'anywa ka 400, unalipwa, unanyang'anywa kwa mshahara almost a half, unalipwa 200 per day. So mimi nikaassume hiyo nini, nikamwambia juu alikuwa anakuja, nikamwambia alafu studio ni wet, uingie na viatu. Mnaona mimi ndio nilikuwa naosha studio guys. I was a good director, msafi. So ikaisha hivyo. Let's go to the next. Let's go to the next guys. Nitaonesha tu muone venye kunaenda hapa. So this is the next chat. Hii next chat guys. Hii ni time tulikuwa tunaenda kwa act. So nilikuwa nimechukua nduthi, mimi ndio nilikuwa napeleka watu. Sometimes nilikuwa nabeba cast fulani na nduthi. So unaona namuuliza hapa anaweka mafuta ya how much. Hiyo ilikuwa ya nduthi kuweka mafuta. Nikamtumia till, akaniambia 400, nikamwambia sawa sawa. So nikamwambia okay.
Alafu guys, nimewambia, remember I've told you that nimewambia that Freddy is not a DCI and here is the evidence. Evidence iko hapa ambayo nataka niwaoneshe. So evidence iko hapa ambayo nataka niwaoneshe nyinyi wenyewe mjione that. So during the time tulikuwa tunaenda msitu guys, for example magaidi wanaenda, imepangwa magaidi watapigwa marisasi guys. Yeah, this is what we used to do. Sorry, sorry, sorry for that. Sorry for that, sorry for that. Acha nirudishe. Acha nirudishe nyuma kidogo. Yeah. Nikamwambia aje tumefika, nimeendea fireworks. Guys, najua mtu anajiuliza hapo nyuma ya kamera ama mtu anajiuliza fireworks ni za kazi gani? So this is what we used to do with the fireworks guys. Fireworks zilikuwa tukienda kwa msitu, gaidi akipigwa risasi, DCI Fred anafanya hivi ta, hivi. Akifanya hivyo guys, mnaona kitu, mnasikia mlipuko wa risasi, but those guns were toy guns, na zikifanya hivyo, I have one of the toy guns guys, naweza waonesha, ambayo ilikuwa inatumika and I was, mimi ndo nilikuwa upande huo wa kuhakikisha mlipuko nilikuwa napewa mic moja na kisha mlipuko umelipuka vizuri. You get it guys? Yeah, so nikamwambia tumefika, nilikuwa nimebeba watu wengine au ni akina Masai, if you remember Masai. Nikamwambia tumefika, nimeendea fireworks. So nikaendea fireworks, akanipatia, akaniambia tuko na huko Kilimambogo kwenye tulikuwa last videos kushoot, zenye tulikuwa last videos kushoot. So nikamwambia aje, let's see. Nikamwambia kuna venye alikuwa ameniambia pia nimletee, nichukue soda because watu walikuwa wameshinda njaa, sijui ya kulikuwa watu walikuwa wameshinda njaa. Nikampatia nini pesa nilikuwa nimetumia, akaniambia no problem, atalipa. Okay, so tuende kwa next chat. Next chat iko hapa, let me zoom it. Inaendelea tu, ni hapo kuendelea, no problem. Nikamwambia okay, I think inaendelea from there, so let's zoom, no problem, ndio mnaona. Alafu boss, kwa Masai, kwa salary ya Masai utakata 50 bob. Who is this Masai? Mliona Masai alikuwa gaidi pale. Nadhani mimi naongea vitu zangu guys, ndio hii hapa. Nikamwambia kwa salary ya Masai, I think mnaiona vizuri. Alafu boss, kwa salary ya Masai utakata 50 bob. Kindly alinikopa, unaona? So hiyo ni saa ngapi? Hiyo ni 7:22 PM. 7:22 PM. Tulikuwa kule msituni, mnakumbuka. So tukitoka nikamwambia, hey boss, unaweza niwekea hiyo do please, because nilikuwa nimetumia pesa zangu hapa juu. Mkiona I used my money, nilikuwa nimetumia pesa zangu hapa juu. Akaniambia, nilikuwa nimemwambia I used to 25. So na usiposema haraka pesa zako huku unapewa. Sorry for that guys, sorry, sorry. So nikamwambia aje anitumie pesa, I need to buy supper. So I had to yeah. So nikamweleza, nikampatia venye kulienda. Aliniuliza soda ulibuy aje, nikamweleza. That is how it went about. Hii ni yenye tulikuwa tunataka kuingia live na Pastor Joshua. This is March 9. Ukiangalia vizuri, hii ilikuwa, I think ilikuwa Saturday June or something, because ama Sunday, because Sunday ndio ulikuwa unaona tunaingia live na Apostle. Yeah, so hii ilisha hivyo. Its continuation iko hapa guys. Nataka niwapatie na unataka muone mahali tulishindania na Dev. So yes, kamera niko nayo sawa sawa. So kuna kitu hapa, let me show you my people. So akaniambia ako na kamera. Anyway, so here we go. Let me zoom kidogo ili muone vizuri. I need you to grasp this message. So akaniambia kamera ako nayo. Hiyo siku yenye nilikuwa namuuliza kama anaweza achiwa video kama tunaingia vitu gadgets kama tunaingia live. Aha, akaniambia oh, yes, kamera niko nayo. Nikamwambia okay, uta organize inifikie. So kuna message nilimforwardia hapa, forwarded message Wale wanatetea Dave, explain to me this. Dante alisema aliacha. Now guys, these are another day. This is another day guys. Eh? Nataka niwaoneshe kitu, niambie hii ni siku gani. So hii siku, hii message nataka muipate vizuri. I don't know nani alikuwa hii message actually ilikuwa imetumwa kwa group venye mnaiona hivyo. Wale wanatetea Dave, explain to me this. Dante alisema aliacha akina Dave wametekwa nyara akatoroka. Mnakumbuka ile siku tulikuwa na kina Charles, ile story yenye Njagi alikuwa ananipeleka mbio nieleze. Dave was the master plan of everything, na mkitaka kuamini it was the master plan of everything, here is the evidence. Kuna huyu fan aliuliza hii nini kwa group. Kuna hii fan aliuliza hii swali kwa group, akaulizaje? Wale wanatetea Dave, explain to me this. Dante alisema aliacha akina Dave wametekwa nyara akatoroka. Alafu Dave ndio huyo anasema yeye hakutekwa nyara, walibaki wakutafuta akina Chambe. Dante akarudi nyumbani. Now nikamtumia hii, nilimforwardia hii message, ye akanijibu hapa guys, ndio hii, hauku explain vizuri. Now next message inasema aje? Hebu nitoe kwa hii screen, let me remove to this screen. Message next inasema aje? Nilisema, nataka muone guys, najua mnaweza sema mimi nasema vitu zangu. Akasema nilisema, ndio hii, here it is. Akasema nilisema useme tulivamiwa, wewe ukatoroka. You get this? Aliniambia si kuexplain vizuri, so akasema nilisema useme tulivamiwa, wewe ukatoroka. Akaniambia aje, but we will fix this. How will we fix this? Ni kipindi ataunda kipindi, na ndio maana siku Anita alikuwa anapiga simu nikijifanya niko kwangu, si kwa kwangu, nilikuwa kwa studio na Dev was there. Kuna watu walikuwa wananiuliza nani huyo anaongea kando yako? He was Dev, yeye ndiye alikuwa ana direct everything. Simu ikiendelea kuongea, yeye ndiye alikuwa ana direct everything. So nikamwambia si ni hivyo nilisema, si hivyo ndio nilisema. Akaniambia aje, let me see, ni venye anasema we will fix it, nikamwambia it's okay, twende kwa the next, let's go to the next. Aha, here it is. Now guys, this is March 30. This is March 30. Nilikuwa nimetoka kwa Senior Dev actually. Sijui kama kuna, let me see if this is a continuation ama naruka. Whichever, but no. Okay, yeah. So guys, mi nilitoka kwa Dev actually. Hivi ndo tuliachana na Senior Dev. Let me show you this. Zoom, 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 zoom. Nivurutie. Yeah. Hivi ndo tuliachana na Senior Dev guys. On March 30th niliweza kutumia Senior Dev message hapa. Nikamwambia aje, tell your cast not to use my name David. Itafika mahali I won't hold the gear again. Know that watu wananiuliza maswali mengi sana kuhusu kazi yako, so please maintain peace. I'm no longer working with you, Mr. Dev. So this is last but not least. Guys, mi niliamka asubuhi niliona vipindi hawa sana wananipigisha. They are one of these fine days itaniharibia reputation, na pia people are watching na sijui nani ananiwatch na sijui a lot of people are asking me questions ambao ni ma DCI, real DCI, wacha hawa ma DCI wake fake akina nani Freddy, ambaye hata si Freddy, anaitwa ni Anthony. So nikauliza maswali, is that Anthony a DCI? Nikashindwa kujibu. So I was protecting this guy nikidhani. So anyway, akanijibu aje? Nilimuuliza, nilimwambia tell your cast, who are cast? Kama act angekubali hapa, angesema bro I'm not acting nini, angesema nini. So nilimwambia tell your cast. Guys, kama mnajua kizungu, mtu anaweza niambia, anaweza comment hapo chini aniambie what is cast ama what is to cast. So nikamwambia tell your cast not to use my name David. Itafika mahali I won't hold the gear again. That is nitamwanika. Know that watu wananiuliza maswali mengi sana kuhusu kazi yako, so please let's maintain peace. I'm no longer working with you, Mr. Dev. So this is last but not least. Akaniambia aje na kiburi yote, akaniambia are you Dante?
Or Collins, stop this stupidity. Akaniambia, na unataka muone hapa. Aliniambia mimi sasa niko na mafans wangu, akaniambia tell your fans, because nimuuliza people are asking me. Unaona hapa juu guys, mnaona nimuuliza tell your cast not to use my name David. Itafika mahali I won't hold the gear again. Know that watu, si kumwambia fans. So yeye alikuja hapa akaniambia, akaona hao ni fans wangu, akaniambia tell your fans you are Collins, not Dante. Why aseme hivi? Guys, mimi by this siitwi Dante. Dante ni jina ambayo ilifomiwa na Senior Dave tukianza kipindi. Sawa? I want you guys to note that. Now, tuendelee. Nikamwambia nimekuongelesha na heshima, tusifike mahali tukoseane heshima. Akaniambia aje? Let's see. Hiyo ni saa 9 na 37 PM. Akanireply akaniambia you are Collins bro, you're forgetting your name. So why aseme hivi, aniambie hivi? Because anaona yeye ndiye aliform jina kwa kipindi, so he can own it, he can play the characters with it, but ajui, anajua vizuri anacheza na hiyo jina akijua yeye ni nani, yeye ndiye aliform hiyo kipindi, so anajua anaharibia mimi jina for the sake ya kujibenefitia. So guys, this is March 30, 2025. Nikamwambia whichever, but you know what I'm talking about. Sijatoka kwako nikuharibie kazi. Continue with your work na heshima idumu. Akaniambia you can't destroy a blessed person. Good day. So hii kitu, he is a blessed person. Hii kitu ameshinda akisema from, si ati ameanza jana ama ameanza juzi. Hii kitu ya kuwa blessed. So I wonder which blessed people wenye wanaibia watu guys. Which blessed people wenye wanajikidnap. Sahii anajikidnap ama amejipeleka, amejishikishia, amejishikilia ama sijui nitasema aje. So hivyo akaniambia I can't destroy a blessed person. Good day. Nikamwambia sawa, blessed one, juu wengine hatuko blessed. So akaniambia aje? Aha. Akaniambia maintain the respect. You know me well, very well. You know me very well. I don't hurt people. I love people. If you love people, my brother, if you love people, okay, nikamwambia aje? Acha tuongee vitu ziko hapa. And by the way, for your information, I have been protecting your brand. Guys, nataka msome hii nini vizuri because mnaweza jua, mnaweza dhani mimi najiambia hapa tu maneno tu yenye hatuko. I want you to read this very well. Acha niwaekee vizuri ndio msome. Nikamwambia aje hapa guys. Nikamwambia for information, and by the way, for your information, I have been protecting your brand. Acha ni zoom vizuri ndio muione. Let me bring it about hapo sasa, alafu nizumie kidogo. Zoom, zoom, zoom. Good, hapo. And by the way, for your information, I have been protecting your brand. Hadi sahi a lot of people are coming into my inbox, wananionyesha their work IDs. Some are DCI officials, wananiuliza kuhusu kazi yako, but I'm twisting everything kukuprotect. Wewe nawe uko huku kuambia cast wako. Who are the cast? Guys, nataka I want you to understand this. Mko hapo, uko hapo kuambia cast wako wanitajetaje kwa vipindi zenu. Please, I need peace. Nilimwambia mara kadhaa, mi nahitaji tu amani. Dave, nahitaji amani, sina ubaya na wewe, nimeacha kazi yako. Sihitaji kusumbuliwa, kutajiwa mahali inaniumiza. My consciousness haiallow hiyo. Alinijibu aje? As a man of God mwenye doesn't hurt people. This is how he answered. That's still March 30. I don't follow groups. It's not about groups. Yeah, niyo alinijibu pale juu. Yeah, fati groups, mambo ya magroup. Acha niwaoneshe. Let me zoom this. Yeah, here it is. Hapa juu. Hapa juu ni unfortunately message nime screenshot vibaya. Kaniambia I don't follow groups. You know me very well or something hapo. Yeah, nikamwambia it's not about group, it's about Elvis and Chorea mentioning me. So guys, cast, you can hear pale juu nilimwambia cast. Now the cast, who are the cast? Mnaona cast ni kina nani? Chorea ni cast wake na Elvis. So during that time ati Chorea anaekea kina Elvis madawa ati yeye.
Thank you so much guys for listening. Continue subscribing. Endeni kwa Dante pia kuna evidence zingine nyingi anawekelea pale. Majamaa nawaambia hii ni hatari kabisa. Yaani hawa vijana wamekuwa wakiwaibia. Make sure una subscribe na hii notification bell. Sisi hatuegemei tu kwa vipindi, tunaleta information nyingi pande zote za Kenya. Thank you so much. God bless you. See you in the next one.